Karibu mpenzi mtazamaji katika vipindi vyetu pendwa na katika channel yetu pendwa ya Sauti ya Ukweli wa Leo pamoja na Sanctuary. Karibu katika vipindi vya mwendelezo wa kujifunza neno la Mungu. Jina langu naitwa Baraka David, nami ninakukaribisha tena katika siku ya leo. Leo kuna ukweli mwingine tena ambao uko mbele yako, ninahitaji kushare pamoja nawe. Tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa saa ambayo umetupatia pamoja na mtazamaji wangu. Tunapoenda kujifunza neno lako, tafadhali tunaomba ukatujalie uelewa uliokuwa sahihi wa neno lako, na kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, somo langu la leo nimelipa kichwa kinachosema ajali ya ulimwengu. Ajali ya ulimwengu. Pendwa, tunaona yale yote ambayo Kristo aliyazungumza na kuyatabiri mnamo mwaka wa 31 katika Mathayo 24 yakitimia machoni petu kabisa. Tunayaona dhahiri yakitimia, ikiwemo vita, tetesi za vita, njaa na matetemeko mahali mahali, dhiki ulimwenguni. Haya yote yalitabiriwa mnamo mwaka wa 31 katika Mathayo 24, nami leo ninatamani tujifunze ajali ya ulimwengu. Kumbuka fungu letu kiongozi ambalo tunaenda nalo katika wiki hii na katika series ya masomo haya ni Mhubiri 1:9. Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Ndivyo Biblia inavyotuambia kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yatakayotendeka ndiyo yatakayotendeka. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Na katika series somo letu lililopita tuliona ya kwamba namna mfanano ulivyo kipindi Yesu alivyokuja mara ya kwanza na atakavyokuja mara ya pili, kwa sababu hakuna jambo jipya chini ya jua. Na leo ninatamani tuone ajali ya ulimwengu, tuangalie yaliyotendeka ni yapi na yatakayotendeka ni yapi, hususani ulimwengu unapofikia hatima yake na mwisho wa ulimwengu huu wa leo. Ndugu mpendwa mtazamaji, tunaona katika Mathayo 24 yale ambayo Kristo aliyazungumza na kuyatabiri mnamo mwaka wa 31 yakitokea machoni petu. Tunaona vita mahali mahali vikishamili na kuchukua taswira mpya. Hii imetupasa kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, kama jumuiya ya watu wa Mungu kuchangamka na kuamka, kwa sababu wokovu u karibu. Tunaangalia mfanano wa namna ambavyo kupitia Biblia na kile ambacho tumeelekezwa kupitia roho ya unabii kuona ya kwamba ni namna gani ulimwengu utafikia mwisho. Na mfanano wake uko wapi basi? Mfanano wa ajali ya ulimwengu unapatikana katika anguko la mji wa Yerusalemu. Pale tunaweza tukajifunza namna ulimwengu huu utakavyoanguka na ajali yake itakapofikiwa. Je, tupo ndani ya ulimwengu huu? Ndiyo. Tunapaswa kujifunza namna ambavyo ulimwengu utakapofikiwa mwisho kwa kujifunza mfano hafifu au kivuli hafifu cha namna ambavyo Yerusalemu iliangamizwa. Sikiliza, nami nataka uambatane pamoja nami katika kitabu cha Mathayo 24 tusome kwa pamoja. Sikiliza anachokisema mpendwa. Tunaanza mstari wa kwanza. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini na waambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wanafunzi wa Yesu wakati wameambatana na Yesu wakiwa wanautazama mji wa Yerusalemu pamoja na hekalu, ndipo walimnyoshea kidole Yesu kumtazamisha hekalu, namna ambavyo linapendeza, namna ambavyo limepambwa kwa dhahabu, namna ambavyo kuta zake zinang'aa, namna ambavyo lilikuwa limewekewa nakshi nzuri. Hakuna mtoto ambaye alizaliwa katika Yerusalemu, katika Uyahudi, ambaye hakuacha kujivunia hekalu lile. Katika ulimwengu wa mwaka 31 na kuendelea, hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni hekalu kubwa na maarufu sana. Ulikuwa ni mji ambao umejengeka vizuri. Kiukweli Wayahudi walikuwa wamejisifu na kiburi chao kilikuwa kimejengeka katika hekalu pamoja na mji wa Yerusalemu. Lakini kosa lao kubwa ni kwamba walimkataa Kristo mwenye hekalu na mwenye mji ule. Na hatimaye kwa kumkataa Kristo, mji wa Yerusalemu uliangamizwa na ulifika mwisho wake. Na ndipo Kristo anawaambia wanafunzi wake, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Anaendelea kusema katika mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sikiliza wanafunzi wanachokieleza. Baada ya kumwonyesha Yesu hekalu, na Yesu akatoa maneno ya kwamba hekalu lile litabomoshwa na halitasalia jiwe juu ya jiwe, wanafunzi walimtafuta Yesu faraghani ili awaeleze ni nini hasa dalili ya kubomoshwa kwa mji ule na nini hasa dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa ulimwengu. Sikiliza mpendwa, miongoni mwa vitu ambavyo vilitumainiwa sana, vilitiwa uwezo mkubwa na vilikuwa vimepambwa ni hekalu la Yerusalemu. Wayahudi ndio walikuwa wamelithamini sana kuliko Yesu Kristo. Na sasa Kristo anatabiri kuanguka kwa mji wa Yerusalemu pamoja na hekalu lake. Na huo ni kivuli hafifu cha namna ambavyo ulimwengu wa leo utaangamizwa. Kwa hiyo kama hakuna jambo jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndio yatakayotendeka na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka. Tunajifunza kupitia anguko la Yerusalemu ambalo ni kivuli hafifu cha kuangamizwa kwa ulimwengu huu ambao tunakanyaga ardhi yake, huu ambao tunavuta pumzi yake, utafika mwisho, na mfano huu tunafunzwa hapa. Sikiliza mpendwa, anaendelea kwa kusema tuone ni dalili zipi ambazo Kristo anazieleza. Na hapa alikuwa anatoa dalili kwa vizazi vyote, kizazi cha kipindi kile cha mwaka 31 kuendelea na kizazi kitakachokuwepo katika zama za mwisho, katika miisho ya ulimwengu. Dalili zilitolewa pale pale, na Kristo alijibu maneno yale kwa kuwakilisha pale walipokuwa wakiishi kwa kipindi kile na kipindi ambacho kitakuja baadaye miaka 2000, kizazi cha mwisho ambacho tuko leo sasa. Na yale ambayo Kristo ameyasema mpendwa, yanajitokeza dhahiri shaili mbele ya macho yetu. Imetupasa kufanya nini? Imetupasa kuchangamka, kuacha dhambi, kuacha uovu pamoja na makosa, kwa sababu wakati wa kujiliwa kwetu u karibu. Kristo alijibu nini baada ya kufuatwa faraghani na wanafunzi? Baada ya kuulizwa dalili za kubomoshwa kwa Yerusalemu, baada ya kuulizwa dalili za kuja kwake, baada ya kuulizwa dalili za miisho ya ulimwengu, alijibu kitu gani? Sikiliza anachokisema. Anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita, vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Fungu la 7 lasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kwa kuwa na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Ndicho Kristo anachokieleza, ya kwamba katika zama za mwisho, katika siku za mwisho kutakuwa na matetesi ya vita, kutakuwa kuna vita, kutakuwa kuna matetemeko mahali mahali. Anaeleza kutakuwa kuna njaa, kutakuwa na magonjwa mahali mahali. Haya tumeyashuhudia machoni petu yakitokea. Vita tunavishuhudia, vita vya Ukraine pamoja na Russia, na kila siku vinashika hatamu mpya na kushamili. Tunavishuhudia vita vya DRC Congo, kila siku vinashika hatamu na taswira mpya. Maelfu na maelfu wanapoteza maisha yao. Sikiliza, katika kuanguka kwa Yerusalemu, namna ambavyo Yerusalemu ilimkataa Kristo na namna ambavyo walidiriki kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, walivyoanguka na Yerusalemu ilivyoangamizwa, inafanana na mwisho wa ulimwengu huu wa leo. Sikiliza mpendwa anachokisema Kristo katika fungu la 8, anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Tukiyaona hayo ndiyo mwanzo wa utungu, yaani ni mwanzo wa mwisho, mwanzo wa kuelekea mwisho. Kwa hiyo imetupasa kuamka kwa sababu tupo katika zama za mwisho. Kristo aliyatabiri bayana. Nami ninataka tujifunze kupitia Biblia na roho ya unabii, tujue tuko wapi. Sikiliza anachokisema katika fungu lile la Mathayo 24 na fungu lile la 42. Anaeleza nini Kristo? Anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Tumepaswa kukesha, tumepaswa kuwa macho, tumepaswa kuangalia na kutoa akili zetu kwenye ulimwengu, kuacha kusimika mawazo yetu kwenye ulimwengu, kwa sababu tunaishi katika zama za mwisho. Sikiliza mpendwa, baada ya miaka 40 kuanzia siku ambayo Kristo alizungumza katika mwaka wa 31, miaka 40 baadaye tunaona kuanguka kwa Yerusalemu. Na kumbuka kizazi ni miaka 40.
Kwa baada ya mwaka 31 tunagundua ya kwamba Yerusalemu katika mwaka wa 70 ilianguka na haikusimama. Sikiliza katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 24 anachokisema mjumbe wa Mungu. Kitabu cha Pambano Kuu UPH ukurasa wa 24 anasema nini? Anasema kwamba ukaidi na upofu wa viongozi wa Kiyahudi na uhalifu unaotisha ulifanyika ndani ya mji uliozungukwa vilichochea chuki na hasira ya Warumi, na Tito hatimaye aliamua kuteka hekalu kwa nguvu. Aliazimia hata hivyo kuwa ikiwezekana hekalu lisiharibiwe, lakini amri zake zilipuuzwa. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo utimizwaji ulitokea. Baada ya miaka 40 baadaye kutoka katika mwaka wa 31 tunaona yale ambayo Kristo aliyazungumza, namna ambavyo mji wa Yerusalemu uliangamizwa. Watu walichomwa moto, wakina mama walichinjwa, watoto waliharibiwa. Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni kipindi kigumu kwa taifa la Israeli, kwa sababu jemedali Tito pamoja na majeshi yake walikuja wakazingira mji. Watu wa Yerusalemu ambao walikuwa ndani walishindwa kupata chakula. Ilibidi wachukue mikanda yao, gidamu za viatu, wakawa wanakula kwa sababu ya ukosefu wa chakula, na mji ule ulikuwa umezungukwa kipindi kile. Baada ya hapo nini kilichofuatia? Ni jemedali kuingia ndani, aliwakata watoto, alichinja wana waume, aliua wake, kila kitu kiliteketezwa. Na ndivyo mfano ambavyo unakuja katika miisho ya ulimwengu huu wa leo. Sikiliza kitu ambacho mjumbe wa Mungu anachokisema katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya 27. Anasema nini kuhusiana na kuangamizwa kwa Yerusalemu? Anasema nini? Anasema hiki: unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimizo mwingine ambao kwao ukiwa ule wa kutisha ulikuwa kivuli hafifu tu. Anasema kuanguka kwa Yerusalemu, namna ambavyo Yerusalemu ilianguka ni kivuli hafifu tu, na hiki kina utimizo mwingine ya kwamba kuangamizwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni kivuli, lakini utimizwaji wake mwingine ni katika miisho ya ulimwengu huu. Na leo tumekuwa tukiyashuhudia haya yote ambayo yanaendelea na kutokea, na tunaona ya kwamba tuko katika miisho ya ulimwengu huu. Anachokisema ni nini? Katika kile kilichoupata mji mteule tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Unajua dhambi ya Wayahudi na watu ambao walikuwa wakiishi Yerusalemu, wana wa Israeli, ni kumkataa Kristo, na dhambi ya ulimwengu wa leo ni kuikataa sheria ya Bwana. Tunafanana hapa. Wao walimkataa Kristo, sisi tumekataa sheria ya Bwana. Sikiliza katika siku hii ya leo, tumsikilize pia nabii wa Mungu katika kitabu cha Pambano Kuu anaeleza nini tunapoishi katika zama hizi za mwisho, tunapokaribia katika miisho kabisa ya ulimwengu, anatufundisha nini na anatuelekeza kitu gani? Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 28 anaeleza kwa wale ambao tunaishi katika zama hizi ambazo Kristo alitabiri. Anaeleza, anasema nini? Anasema kwamba hebu watu wawe waangalifu wasije wakapuuza somo lililotolewa kwao katika maneno ya Kristo. Moja, tusiwapuuzaji. Anaendelea kwa kusema kama alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu uharibifu wa Yerusalemu kwa kuwapa ishara ya maangamizi yaliyokuwa yanakaribia ili waweze kukimbia na kuponya nafsi zao. Kadhalika ameuonya ulimwengu kuhusu siku ya uharibifu wa mwisho na amewapa ishara ya ukaribu wake, ili wale watakaopenda kuokoa nafsi zao wenyewe kukimbia. Sikiliza, nafsi yako, nafsi yangu, wale tutakaopenda tutatii yale ya Mungu. Nafsi yako, nafsi yangu. Hakuna jumuiya. Lazima tusome, tuangalie vizuri neno la Mungu, tutii, kwa sababu tunahitaji moja kwa nafsi zetu, kisha kwa wengine. Anaendelea kusema kwamba kesheni basi. Ndicho Kristo anachokieleza ya kwamba hatupaswi kupuuza haya yote tunayoyaona, hatupaswi kupuuza, kwa sababu wanafunzi, watu wa Yerusalemu walipuuza maonyo, lakini walifia, walikufa ndani ya Yerusalemu. Jumbe wa Mungu anamalizia kwa kusema ya kwamba watakaotii hawatabaki gizani.
Hata siku ile iwakute bila maandalizi, bila wale bali wale wasiokesha. Siku hiyo ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo. Kwa hiyo watakaotii hii amri ya Mungu ya kuona dalili na kukesha na kuamka kutoka kwenye usingizi tuliolala, anasema hatutokuwa gizani, bali tusipokesha ile siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Kwa lugha nyingine, siku hii haipaswi kuja kwetu kama mwivi. Ni kweli hakuna ajuaye siku wala saa, lakini hatuna uzuru wa kuutambua wakati sahihi wa Kristo kuja. Sikiliza mpendwa anachokisema. Ulimwengu hauko tayari kuamini ujumbe wa wakati huu, hauko tayari kama ilivyokuwa kwa Wayahudi kuupokea onyo ya Yerusalemu, bila kujali ni lini itafika. Siku ya Mungu itakuja bila taarifa kwa watu wasiomcha Mungu. Wakati maisha yanaendelea katika hali yake ya kawaida ya siku zote, wakati watu wamemezwa katika starehe, katika biashara, katika usafiri, katika utafutaji wa pesa, fedha, wakati viongozi wa dini wanahamasisha maendeleo na elimu ya dunia na watu wakiwa wamebembelezwa na usalama bandia, ndipo kama mwizi anapokuja usiku wa manane katika nyumba ambayo haina mlinzi, ndivyo uharibifu utakavyowajia wasiojali na wasiomcha Mungu, wala hakika hawataokolewa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa mpendwa. Wale ambao hawatojali maonyo ya Kristo, siku hii itakuja kama mwivi. Na anasema wakati ambapo watu akili zao zimesimika katika utafutaji wa fedha, watu ambapo viongozi wa dini wanaelekeza akili za waumini katika elimu bandia, anasema ndipo siku hiyo itakuja kama mwivi. Huu ni wito wangu mpendwa, muumini mwenzangu, msafiri mwenzangu wa safari hii ya imani, ninakualika leo tuweze kuamka kuutambua wakati. Katika kitabu cha Mathayo 24 tunaishi leo, iko valid sasa. Tunatumia ile fungu leo ya kwamba tunaona yale yanayoendelea ulimwenguni. Mpendwa, huu ni muda wa kuamka kwa nafsi zetu, kwa ndugu zetu, kwa familia zetu, tuweze kuukomboa wakati. Karibu sana, tuendelee kujifunza neno la Mungu. Bwana akubariki sana. Karibu katika mfululizo wa masomo mengine yajayo. Bwana awe pamoja nawe. Tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa wasaa ambao umetupatia pamoja na mtazamaji wetu. Endelea kutufundisha neno lako, ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.